Iliyopita sijawahi kuiona Simba ninayoitaka mimi, Simba inayopishana kama hii ya leo, na ndio mpira tulikuwa tunataka sisi, ndio huu hapa.
Simba
Simba inayopishana, tulikuwa tunataka timu ya kupishana namna hii, timu ya kupishana namna hii. Kwa hiyo hata mwalimu atakayekuja kama ni kweli kwa tetesi zilizokuwa bado hazijawa chini ya carpet, katika wale wawili mimi najua wanakuja kuongezea mpira huu hapa.
wapi hao wawili hao?
Utaona tu management itakutangazia. Tulia tu, usiwe na haraka. Usiwe na haraka. Management ya Simba ni watu wanafanya kazi kwa weledi.
Bwana, wewe umeishuhudia Simba ikipishana ya dakika ngapi?
Sawa?
45 za kwanza au 45 za pili?
Zote 90 Simba kapishana. Zote 90 kapishana. Mpira kwani wote umechezwa wapi? Zote 90 kapishana. Simba ilikuwa inapishana tu pale. Yaani leo hatukutaka kumpiga nyingi, tulikuwa tunafanya mazoezi, tunaangalia je, hii kupishana huku tunaweza? Lakini tunakuwa tunaweza. Sasa subiri atakapokuja huyo Gaborone hapa. Ndio utakapojua Simba inapishana vipi, kama upepo au namna gani. Hiyo Jumapili.
Bwana, utofauti wa Simba hii na Simba ambayo imecheza mchezo wake wa ugenini wa kimataifa dhidi ya Gaborone United, unaiona ni Simba ya namna gani? Ni Simba ambayo ina kadri siku zinavyozidi kuongezeka ubora unaongezeka, ama kuna kitu kinapungua kwa upande wako?
Ubora unaongezeka. Ubora unaongezeka. Usiseme tu kwanza, usiniulize na Gaborone tu. Ungeniuliza hata mechi na Yanga. Si umeona mpira ulichezwa na Yanga? Mpaka mwamuzi anakwenda kufunga ya Lagija. Anzia na Yanga. Anzia mechi na Yanga, tangu na Yanga. Simba umeionaje? Mbona unauza Gaborone? Mmeona wenyewe mpira na Yanga hapa. Alagija analeta goli offside. Tunafunga goli offside. Kwenye offside mpira ukielekea kwa Simba offside hakuna, chelea mpira. Offside hakuna, karuhusu offside tunafungwa hapa. Au mnausema bora?
Huwa tunafungwa na Yanga kwa michango.
Nasikia? Au mnausema bora? Simba hii ni bora safari hii. Simba hii imefanya usajili mkubwa. Sawa sawa. Jicho la mwalimu aliondoka, jicho la mwekezaji limekwenda kufanya kazi tunayoitaka sisi. Linakwenda kutuletea furaha. Simba unaiona. Na leo umeona kabisa Simba inafunguka, inapishana. Sawa sawa, back to back. Magere inacheza ile bato kwa bato ile. Ndio Simba tulikuwa tunataka sisi.
Nani amekukosha leo mzee wangu? Unaonekana kama una vibe hivi.
Mimi wote wamenikosha. Sasa ile sentafu katika masentafu bora kabisa Tanzania niliosha kwa kuwakuta akina Boniface Pawasa, Amri Said, Victor Costa Nyumba, sawa sawa. Hawa katikati ukiacha huko nyuma wakina Lila Shomari nani acha huko nyuma miaka 80 kutoka chini. Hawa katikati hapa 2000 kuja hapa kama Boniface Pawasa au Victor Costa Nyumba. Sawa, au Amri Said. Sasa kaka ni balaa. Ni balaa. Imenifurahisha kweli kweli, yani imenikosha. Pale mbele soa unakuta kabisa chuma kile pale, yani Meddie Kagere karudi. Meddie Kagere karudi. Nakwambiaje Meddie Kagere karudi, tulikuwa tunatafuta mtu wa namna ile.
Umeona nafasi nyingi anakosa mzee wangu.
Tulikuwa tunatafuta sisi sio
Nafasi hujaziona anakosa pale.
Akwenda Ronaldo anafungaga zote. Huyo Messi anafungaga zote. Goli simeliona kafunga lile.
Nyingine anakosa.
Lile goli uone kama uwezo binafsi. Kasimama mbele ya mabeki wawili kawagali kafika huku katia msuli, wamekubali misuli yao imepoa. Anapiga inaingia wavuni. Moja ile pale kapiga na goalkeeper ile. Kamnyang'anya goalkeeper mpira mingapi? Tulikuwa tunataka forward mwenye uchu kama ule. Sio forward mpira nje ya boxi unazulula tu. Tunataka forward namna ile, tulikuwa tunamtaka namna ile. Ahakikishe mpaka mwisho. Ahakikishe mpaka mwisho. Umeona kabisa kahakikisha mpaka mwisho na kakosa mipira kama miwili. Sawa? Mipira miwili anamnyang'anya goalkeeper. Sawa? Sasa nasema hivi, watalia sana watu
Kwa namna mnavyotazama raha hizi sasa mnasemaje wana Simba?
za kuvunja champagne. Tutavunja champagne sana safari hii.
Ah, mzee wangu.
Nasema hivi, tunawaomba tu maaskari wao wavumilivu. Maana tutakapokuwa tunavunja champagne huwa wanatufukuza hapa. Nendeni nje, nendeni, watu wache. Sisi tunataka kuvunja champagne. Watanzania watu wa amani. Sawa? Watanzania watu wa amani. Sawa sawa. Hata tukiachwa hata saa 8 hapa, sisi wenyewe walinzi wa mali yetu ya taifa. Watu wache tusherekee, sio kutufukuzia nje.
Neno lako moja kwa uongozi kuhusiana na kocha nikimaliza hapa.
Neno langu moja kuhusiana na kocha kwamba leo tumecheza vizuri, arudi tena mazoezini, aangalie kama kuna mapungufu madogo madogo ya leo akayafanyie kazi ili kwa sababu ya mechi ya kimataifa Jumapili yote yatumike tuweze kuwatoa Gaborone.